Ambavyo ameangalia namna ambavyo
Karibu sana mwana Azam FC katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV hapa hapa Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
Adolf, pasi imepita, Jibril Sila Afanalek Jibril Sila.
Tulionayo leo hii, Azam FC tumechukua pointi tatu muhimu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kocha mkuu wa Azam FC Rachid Taoussi ashukuru uongozi kwa kuandaa mazingira mazuri.
And we thanks for the board to prepare for us the condition, good condition for this game, and also the fans.
Tumezindua jezi zetu size 12XL special kwa wale mabig popper.
Tumeamua kuzindua jezi ambayo haijawahi kutokea Tanzania hapa, jezi ya 12XL, 12XL. Wale mabig popa waje Chamazi Complex.
Kuyapata haya na mengine mengi, twende sambamba, usitoke kando ya TV yako.
Sadun Amud ataongoza mashambulizi. Lusajo Mwaikenda Elukaga yuko pale,
Aliama kutoka beki ya kati akaenda kucheza,
na leo wanakutana katika mechi ya mzunguko wa kwanza kandanda inaanza chini ya referee Ahmed Arajiga.
Mpenzi mtazamaji wa Azam FC TV, tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia NBC Premier League.
Sadun Faisal
Wiki hii kwetu wana Azam FC ni wiki ya moto sana, kwani tumeendelea na mwendelezo wa
Boka anacheza mali ile Shedrack Aina Jibril Sila, referee anasema ni free kick.
alikuwa anaondoka na Boka ameweka mpira kwenye mali akavuta ile bukta.
ushindi na kuongeza alama kwenye msimamo wa mbio za NBC Premier League.
Azam FC
Wacha tuone Prince Mpumelelo Dube anasmile, lakini atawasi. Oh, nafasi nzuri, cheza maridadi kabisa ile.
Novemba 2 mwaka 2024, chama la wanalambalamba tuliingia dimbani dhidi ya Yanga kuzisaka pointi tatu muhimu, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
na inawezekana vyumba vile bado ni vya kwao. Jaka bora eneo la kati lile, kuna Shima unaonekana kuwa bora sana na wametengeneza nafasi takriban mbili kutokea huko,
Faisal, nafasi nzuri kumtafuta Pascal Gaudens Msindo. Pascal anajaribu kwenda ndani, Pascal Gaudens Msindo.
kwamba alifanyiwa madhambi, lakini hapa ndipo alipoanza kuwahesabu, akapita akaenda zake. Mudathir Yahya basi ukimtazama kwenye kamera hii hapa, mpira ulikuwa bado kwenye himaya ya, aliweka mguu wake. Dhahiri shairi alikuwa ni madhambi, na kwa faida ya marejeo ya picha ilipaswa kuwa penalty kwenye eneo la 18, lakini mwamuzi yeye kwa
Hii ni moja kati ya heka heka, of course. Napambana na Mudathir Yahya, Wazanzibari wawili hodari kweli kweli. Sasa ni vita, maana dabi ndo kama hivi. Faisal weka kwa Idi Selemani, Idi Naldo anarani vizuri kabisa, Idi Naldo anapiga chenga ile, lakini Captain Beka anapambana ndani ya penalty area. Idi Naldo anautoa nje kule, Msindo, Pascal Gaudens wawili kwenye ulinzi
alikuwa anaenda anapambana na Maxi Mpia Nzengeli kwenye goal line, ile mpira tayari
tu. Rachid Taoussi anatoa maelekezo. Chama Mwamba Lusaka anamtesa mtu, anapenyeza mpira ndani kule. Prince Dube anamwekea Stephane Aziz Ki.
tatu za nyota wanaocheza kwenye eneo la tatu, lakini ni moja kati ya sifa ambayo anayo.
Faisal Salum Failasufi, nafasi nyingine nzuri sasa, Nasra Sadun. Oh, ni foul, eneo zuri sana kwa Azam na kadi ya njano. Oh, red card, red card.
Aka alikuwepo upande wa kulia, ni madhambi dhahiri shaili aliyafanya, alimng'ang'ania kwenye mabega na akampeleka chini. Ukitazama anaenda nje.
Ibra Baka
Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amefanya madhambi na kuzuia
namuona left footer yuko pale, Msindo na Faisal. Wacha tuone hii. Oh, cheza Shigishiara Itoto anaweka kona ndani kule. Oh! Prince Dube, Dube anamwekea Stephane Aziz Ki. Yoro Diaby anapambana, anacheza na Mustafa Mohamed. Jibril Sila anaweka pembeni sasa, Lusajo weka cross ndani kule.
nafasi nzuri ambayo
James Akaminko, Adolf, pasi imepita, Jibril Sila, Afanalek. Jibril Sila anasema msisukumane, kila mtu atateseka kwa wakati wake. Yale ni mateso kwa screen protector. Amevua ile shin guard, bila shaka kuna ujumbe maalum. Wakati wa Rachid Taoussi anafurahi kweli kweli. Setup nzuri, tazama pasi ya mauaji mkuta Jibril Sila, 1 2 boom, shaka la kaboom. Jibril Sila, what a hit! James Samuel
Katika kugombea mpira, pasi nzuri ambayo iliwekwa na Adolf Mtasingwa. Jibril Sila ambaye ametoka kuwakosa dakika chache zilizopita, anawaonesha vimacho vidogo namna ambavyo anafunga bao la kwanza kwake kwenye mchezo. Ilikuwa ni shoulder challenge, alimtoa kwenye njia, ila mwamuzi akasema hapana.
Anapita, kuna gap kubwa kweli kweli, shimo hili. Idi Nado, Idi Selemani Nado, off target.
Ni Faisal Salum.
Faisal weka kona ndani kule nje, ilikuwa ni hatari, lakini weka boli hapo, ni foul. Adolf Mtasingwa Bitegeko.
Imetafsiriwa kwamba alifanya madhambi wakati anaenda kuataki mpira ule ukiwa juu.
Kabumu imeshaanza kipindi cha pili, Dar es Salaam Derby.
Muonekana kubalance kwenye kipindi cha pili, Yanga wakiwa wamefanya mabadiliko.
Mustafa anapenyeza pasi kumtafuta Mudathir, cheza Mustafa Mohamed, toa pasi Msindo
Nzengeli ni Nickson Kibabage amefanyiwa madhambi
Taucho anatupa ile kumtafuta Mustafa, cheza vizuri kabisa.
kufikia mpira na nafasi yake moja kwa moja mguu kaenda kumgusa mlinda mlango
Pascal Gaudence Msindo anakwenda nje, anaingia
kutokea kati na anashambulia kutokea upande ambao
Mziza anaondoka na mali, anaweka ndani kula, nafasi nzuri Kibabage,
mbia kiungo wa ulinzi. Inawezekana mwalimu anataka kwenda.
walisharusha wananchi. Mechi imemalizika, dramatic win kwa Azam Football Club. Wakati Popat Abdulkarim Ameni Popat, ofisa mtendaji mkuu wa Azam, anashangilia kwa nguvu. Rachid Taoussi ameshusha pumzi kwamba amechukua alama tatu katika mechi ngumu ya Derby Dar es Salaam ama Dar es Salaam Derby. Yanga anapoteza kwa mara ya kwanza.
Yanga Africa 0, Azam FC 1. Full time, Yanga Africans 0, Azam FC 1.
Mchezo huu unatamatika kwa Azam FC kuvuna alama tatu dhidi ya Yanga ambao tangu kuanza kwa msimu hawajaruhusu kufungwa, lakini hapa mambo yalikuwa tofauti. Tumefurahi sana, tumefurahi wote, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi wote tumefurahi pia. Na pia napenda kushukuru uongozi kwa kunipa sapoti mpaka hii leo. Haya ni maneno ya kocha Rachid Taoussi mara baada ya mechi kumalizika.
And we thanks for the board to prepare for us the condition, good condition for this game. And also the fans. We have fans. We need more. We need more, inshallah, in the future. But we are professional. But if I talk with my men, the players was very good, was disciplined. They have making what we have making in training. We have making a plan, good plan, balance. And you know that we play against big, big club. But now we are big also. Azam is big now. Huh? Now, but I speak with my heart. I love Azam FC Club.
What did you say?
I love Azam FC Club.
And how do you say that in Arabic?
I love, أحب Azam Club.
Now I'm teaching you in Swahili. Say nakupenda sana Azam FC.
Nakupenda Azam FC.
Thank you, coach.
Sambamba na hilo, man of the game, man of the match, tuzo ya mchezaji bora wa mchezo inaenda kwa Adolf Mtasingwa.
I feel proud. I'm proud of the team.
Na kwa sababu mimi ni sehemu tu ya kazi kubwa ambayo imefanywa na timu. Kwa hiyo mimi nawakilisha kile ambacho kimefanywa na timu nzima. Ni Mungu tu amenipa kibali cha kupata hii nafasi. Niweze kuwashukuru mashabiki, technical bench pamoja na effort kubwa sana iliyofanywa na my teammates.
Pamoja na kushinda, pamoja na kuwa comfortable, lakini haikuwa mechi rahisi hata kidogo. Kwenye eneo la kiungo pamechimbwa sana. Hebu tupe experience kidogo ya lile eneo pale.
It's a battle na najua Azam na Yanga battle inakuwa kwenye midfield. Strength ya Yanga ipo kwenye midfield. So ilitulazimu tuwe katika our best ili tuweze kuwa outperform wao. Wamecheza vizuri ingawa walikuwa wako na mchezaji mmoja pungufu. It's a top team, lakini tumeweza ku overcome na kupata ushindi.
Nakushukuru Ado.
Asante.
I tell him I'm gonna score today. You know?
He told me that he's gonna score.
Yeah.
Alisema wao nitawafunga. Hii timu naifunga kila siku. Na kaweka kweli.
I tell you every time.
Furaha ni jambo zuri sana maishani na hasa ukishinda. Huyu ni Rajab Ndoshi, ni shabiki kindakindaki wa Azam FC, na Ndoshi alipata burudani iliyochanganyika na furaha kedekede. Hivyo alitoa shilingi milioni 1 kama pongezi kwa chama lake la Azam FC kukamilisha furaha ya moyo wake kwa kuvuna pointi 3 muhimu.
Hapa tumekutana na shabiki mwenye furaha kweli kweli. Bwana Doshi, hebu tuambie furaha zako leo ziko kwa kiasi gani?
Mimi leo kweli nimefurahi. Naitwa Raja Ndoshi, ni shabiki kindaki kindaki wa Azam FC. Mechi zote za Azam huwa anakuja hapo Chamazi. Azam kweli leo imenifurahisha. Yaani na furaha kweli. Leo lazima nikeshe mpaka asubuhi kesho. Alafu leo ilikuwa ni sikukuu yetu ya Diwali pia. Yaani furaha juu ya furaha imenichangia. Sikukuu ya Diwali na Azam leo imeshinda.
Furaha hii umeifurahia vipi na wachezaji umewafanya vipi na wao furahi?
Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Kwa furaha zangu nimeamua niwape wachezaji wote leo milioni 1. Kwa furaha zangu zote. Yaani na furaha kweli. Na hapa wachezaji milioni 1. Nimefurahi sana.
Wachezaji wameokota milioni 1 na kwa sababu ni goli moja, zingepigwa 3 hapa milioni 3, zingekula 5 hapa milioni 5. Tajiri kaongea. Next time watakula nyingi na hela nyingi kabisa zitatoka. Asante sana.
Asante.
Katika hatua nyingine, timu yetu ya masoko ya Azam FC ikiongozwa na Tunga Ali, meneja mauzo na masoko, tukiwa katika viunga vya Chamazi katika kuhakikisha tunaboresha bidhaa za Azam FC, tumezindua jezi bora zenye ukubwa wa 12XL, na jezi hii ni maalum kwa ajili ya watu wenye miili mikubwa, yani Big Popper.
X1, X2, X3 mpaka X4, lakini sasa hivi imefika 12 XL. Kwa hiyo kila mtu aweze kujipatia jezi bora kabisa, jezi ya Azam FC. Kwa hiyo kila mtu, mabig popa wale wenyewe kabisa, wazee wa ndama, X1, X2, X3 mpaka X4, lakini sasa hivi imefika 12 XL. Kwa hiyo kila mtu aweze kujipatia jezi bora kabisa, jezi ya Azam FC. Kwa hiyo kila mtu, mabig popa wale wenyewe kabisa, wazee wa ndambi, kwa hiyo hatujawaacha. Kwa hiyo waje wachukue jezi bora kabisa ya Azam FC.
Kila kitu bora kinapatikana Azam FC. Mashabiki bora Azam FC, bidhaa bora ziko Azam, jezi bora ziko Azam, bendera bora ziko Azam. Kwa kila kitu bora kinapatikana Azam FC.
Sisi kama idara ya masoko ya klabu ya Azam FC tumeamua kuzindua jezi ambayo haijawahi kutokea Tanzania hapa, jezi ya 12XL, 12XL. Wale mabig popa waje Chamazi Complex, watakuja kupata jezi za 12XL. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC tunawakaribisha, na leo tumezindua rasmi kabisa jezi ya 12XL.
Tukio hili la uzinduzi wa jezi hizi lilikutanisha bidhaa nyingine pia ikiwemo bendera zenye size kubwa kabisa kwa ajili ya mashabiki wa Azam FC.
Tukaamua leo kuja kuwakabidhi bendera kubwa kabisa. Hakuna klabu Tanzania ambayo imeleta bendera kubwa yenye ubora, kwa sababu kama mnavyojua miaka iliyopita tumezindua logo bora. Sisi miongoni mwa vilabu au vyenye logo bora, lakini pia tuna bendera bora. Sisi hatuna makaratasi, sisi hatuna matambara, sisi tuna bendera na bendera ambayo iko registered kabisa. Na leo tutakabidhi matawi yetu. Tawi la Mirembe itakabidhiwa bendera ambayo ina almost futi 40, lakini pia tawi la Zaka za Kazi, lakini tawi la Azam Supporter, lakini pia hapa Garask hapa kwenye academy nao tutakabidhi.
Hii ni bendera ya kiupekee sana kwa sababu kuwa na bendera kubwa kama hii, yani kwamba inaashiria kwamba pia klabu pia nayo inafanyaje, inapanuka, klabu pia inakuwa, kwa sababu hii bendera kiukweli, yani unaweza ukatamba nayo popote, hasa sisi kwa mashabiki, na hii itakuwa vizuri sana kwa mashabiki sisi, kwa sababu hata pia tutapokuwa tunaenda kuisupport timu inakuwa inaonyesha kabisa ukubwa wa klabu.
Bendera nashukuru kwa uongozi mzima wa Azam FC kutupa hii bendera kubwa ambayo haijawahi kutokea. Hii bendera ni kubwa mno. Kwa maana bendera ukubwa wake ni kuonyesha kwamba ukubwa wa Azam FC kwenye hii Tanzania mzima.
Kama hiyo haitoshi, timu yetu ya masoko ikiongozwa na Tunga Ali ilipata wasaa kufanya usajili wa kadi za wanachama wa Azam FC.
Lakini tutumie fursa hii pia, sisi tunafanya kampeni na kuhakikisha watu wanajisajili na kadi za mashabiki wa klabu ya Azam FC, na kadi zetu ni bora kwa maana kwanza ni kadi ambayo ya kielektroniki, ni kadi ambayo ina benefit. Kadi yetu imekuwa integrated na N-card, unaweza ukatumia kwenye vivuko, unaweza ukatumia kwenye Azam Marine, unaweza ukatumia Chamazi Complex. Lakini pia ina discount. Kuna kadi ya platinum ambayo ina discount ya 10%, kuna kadi ya gold ina 8% na ile ya silver ina 6%. Kama unavyojua sisi ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa. Kampuni mama ni SSB. Ndio maana tukatumia fursa hii kwa wakina mama wa hapa Vigoa kuwakabidhi apron kwa ajili tu ya kuendana na sera ya serikali. Kwa tumewapa hii ili kuhakikisha kwamba tunaisupport pia serikali yetu kwamba wakina mama wa malishe wapae vitu bora. Ndio maana tumegawa hizo apron bure kabisa katika kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba ubora wa mamalishe unakwenda vizuri.
Na hii apron kwa kweli nashukuru kwa sababu mwanzo nilikuwa nikipika lazima nitafute kitambaa nijifute, lakini sasa hivi nikipika basi nitafanya tu hivi na hata nywele hazitoingia kwenye chakula changu.
Katika kuhakikisha tunatetea ubora wa nembo ya klabu ya Azam FC, timu ya masoko imetoa rai yake kwa wale wafanyabiashara wachache wanaotengeneza jezi feki za Azam FC na kuzisambaza kinyume na sheria, na hii haikubaliki. Zitachukuliwa hatua kali kwa yoyote atakayepatikana akisambaza bidhaa hizo ambazo ni feki kwa nembo ya Azam FC.
Baada ya kupata taarifa kwamba kuna jezi feki ambazo zimeingia za msimu huu kwa maana wa 2024-25, kazi ya idara ya masoko ni kuhakikisha kwamba ina protect brand ya klabu ya Azam FC. Operation hii imeanza rasmi katika mikoa yote ya Tanzania. Tunapokwenda tutahakikisha kwamba tunahakikisha kwamba fans wa klabu ya Azam FC wanavaa vitu vya kwa bora. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwaambia tu wafanyabiashara wachache wanaochakachua nembo ya klabu ya Azam FC, Azam Football Club haitokubali kuhakikisha kwamba kuona nembo yao inachezewa. Kwa hiyo kuanzia leo tumezindua msako maalum kabisa wa kupita duka hadi duka katika kuhakikisha kwamba tunakamata watu wote wanaochakachua nembo ya klabu ya Azam FC.
Azam FC hakika wamekuwa walezi bora. Huyu ni shabiki wa Azam FC na pia ni mpiganaji ndondi. Hivyo chama letu linahakikisha vijana hawa wapo katika mikono iliyo salama, huku wanashangilia chama lao, lakini pia chama kinawajali na kuwaweka karibu.
Sisi inakuwa ni klabu ya kwanza kuwa na Azam Boxing kwa maana tunasapoti mambo mengine. Hii Azam Boxing tunailea sisi Azam Football Club kwa lengo la kuhakikisha kwamba sio tu wa mashabiki wanapata kushangilia tu, lakini pia wao pia wanajinyanyua ili tuweze kufikia malengo. Najua nyie ni wapenzi wazuri wa ngumi, na sisi tukaamua tutoke kwa njia hiyo. Kwa tuweke angalizo, isije mtu akatokea akasema yeye ndo wa kwanza. Sisi ndo klabu ya kwanza kuwa na Azam Boxing.
Tupo hapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya Azam Football Club kwa sababu sisi ni walimu wa boxing, lakini tuko chini ya timu yetu ya Azam Boxing Club.
Sisi ni Azam Boxing, Azam Football Club, tuko nyuma yao. Mechi inapochezwa sisi tupo, walipo tupo.
Wale wote ambao wanaangalia mpira, wanaangalia michezo kiujumla, watambue kuna mtu ambaye yupo nyuma na anakuja na anainuliwa na Azam, anasapotiwa na Azam, ambaye anaitwa Sebastian Deo.
Katika hatua nyingine, timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 imeendeleza ubabe wake kwenye ligi ya NBC chini ya umri huo mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Pamba Jiji ya jijini Mwanza, mchezo uliofanyika Oktoba 31 kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Huo ni ushindi wa pili mfululizo kwa vijana hao baada ya ushindi wa kwanza wa bao 3-2 dhidi ya Kagera Sugar.
Katika mchezo huu wa leo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na niwashukuru wachezaji wenzangu kwamba bila wao mimi nisingefanya vizuri. Mpaka tunamaliza mechi tunaongoza goli 2 na mimi nimefunga leo, nashukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru pia na wenzangu.
Mchezo unaozungumziaje? Nadhani ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kwa sababu tulikuwa tunacheza nao, tulikuwa hatujui mpango wao uko vipi, na Mwenyezi Mungu ajalia tumepambana mpaka dakika 90. Mwenyezi Mungu ajalia vizuri na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliopata. Siri ya mafanikio ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndo kila kitu, na tunafanya mazoezi. Namshukuru pia na makocha wanatusupport na wanatupa hope sana tunafanya vizuri mpaka hivi sasa. Tunamshukuru, japokuwa sijawahi kucheza, naonesha kama sijawahi kucheza, ila napambana, naaminiwa, nafanya vizuri pia na najituma kwenye sehemu yangu ambayo napangwa.
Ligi unaionaje?
Ligi kweli ni ngumu, ila kwa timu yetu tutapambana na tunaahidi mara hii ubingwa tunachukua.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza mechi salama salimini na kumaliza salama salimini. Nashukuru technical bench, nashukuru players, nashukuru fans wetu, nashukuru viongozi wetu ambao waliotuunga mkono katika mechi hii pamoja na kocha wa senior team ambao kwa kutusupport. Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru. Tumejiandaa vizuri na ndipo tukapata matokeo mazuri kwa sababu toka awali mechi iliyopita ya Kagera tulijipanga na hii leo tumejipanga vizuri na tumehakikisha kwamba mchezo wa leo tumehakikisha kwamba tumeupata kwa kushirikiana na technical bench katika mchezo wetu wa leo. Tunakwenda ugenini, tunajipanga, tutakaa chini technical bench kuhakikisha kwamba mchezo wetu ambao tunaofuata dhidi ya Dodoma tutawafuata, tunaenda ugenini, tunaenda kufuata alama tatu, tunajipanga, tunaheshimu Dodoma. Ni watu ambao walitokea mshindi wa pili katika ligi iliyoisha, na bidi tunaenda kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo huo.
Free kick. Angalia namna ambavyo
Issa Fofana
amecheza,
katika njia na guu la kushoto zima, golikipa bora
ndiye ametoa pasi.